Sikiliza nikuambie ndugu yangu, umaskini unaondoka kwa juhudi binafsi. Umaskini hauondoki kwa juhudi jumuishi. Ndiyo maana serikali kibao zimeshindwa kumaliza umaskini, ila mtu mmoja mmoja ameushinda umaskini. Umaskini umekuwepo miaka na miaka na bado utaendelea kuwepo. Hakuna maskini bila tajiri. Kwa hiyo ndugu yangu, ili kuushinda umaskini, usitegemee hisani ya tajiri wala usitegemee hisani ya serikali, mfadhili au mtu yoyote. Lazima ukomae kivyako vyako mpaka ulimalize na uushinde umaskini. Ukishindwa kuumaliza umaskini, umaskini utakumaliza wewe. Maamuzi ni yako. Hata hawa walioushinda umaskini, yaani hapa nazungumzia matajiri na familia zao, ukifuatilia utakuta walikomaa kivyao vyao, walipambana kivyao vyao, hawakusubiri serikali iwaokoe wala hawakusubiri ndugu waje kuwaokoa. Walikomaa haswa wao wenyewe kivyao vyao. Kanuni ya twende pamoja tuinuane ni nzuri ukiisikiliza, lakini hii kanuni ya twende pamoja tuinuane haijawahi kutekelezeka. Mtaunda vikundi kibao vya tuinuane na mtavipa majina ya kila aina, tena majina mazuri, ila kwenye umaskini hamchomoki. Sana sana katika vikundi hivyo mtaishia kuuguzana na kuzikana vizuri, huku mkipigana majungu kwamba kuna wanaokula hela za wagonjwa pamoja na rambirambi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kujichomoa katika umaskini unahitaji kujipendelea hasa. Kujipendelea ni kujitenga na ukarimu, yaani unakuwa bahili mpaka unajiogopa mwenyewe. Achana kabisa na habari za kutoa ni moyo. Safari ya kuelekea katika utajiri inaendana na uchoyo mwingi, ubinafsi mwingi, ubahili mkubwa. Yaani kuwa hivyo ndugu yangu, kuwa mchoyo kwa sana, kuwa mbinafsi kwa sana, kuwa bahili kwa sana, komaa mpaka uchomoke huko kwenye umaskini. Vinginevyo hutoki kamwe katika umaskini. Kwa hiyo ukiwa katika hatua hii ya kuusaka utajiri, habari za kutoa ni moyo si utajiri, zipe likizo kwanza. Hata zile swaga za kile kidogo ninachokipata na gawana na wenzangu, zihairishe kwa muda. Siku ukiushinda umaskini, anza kufanya ukarimu. Siku ukiushinda umaskini, ruksa kuacha ubinafsi. Unaanza kuwa mtoaji ili uongezewe zaidi. Na hapa utaifurahia ile kanuni ya aliye nacho ataongezewa. Ndugu yangu, ukianza na gia ya kutoa ni moyo kabla haujatoka kwenye umaskini, sahau kutoka huko. Watu wengi tumekwamia hapo kwenye kutoa ni moyo. Kila ambacho unapata unakigawa kwa ndugu, unagawa kwa jamaa, unagawa kwa marafiki, hauwezi kutoboa. Ndugu yangu, kama unataka kutoka kwenye umaskini, jitahidi kuwa mgumu kama maisha. Hata hao kina Bill Gates wameanza utoaji baada ya kutajirika. Wakati wanajitafuta hatukuwajua wala hawakugawa hela zao kwa ndugu, jamaa na marafiki. Walikomaa haswa wenyewe. Walipozipata sasa ndipo wakaanza kutoa misaada huko, wakaanza kugawa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Wewe hauna pangu pakavu tia mchuzi tule, wajitafuta, unaanzaje kugawagawa hovyo? Kuwa baili, kuwa mgumu, kuwa mbinafsi, kuwa mchoyo. Hiki ninachokizungumza hapa ni ngumu kunielewa. Ndiyo maana walioushinda umaskini ni wachache sana na tulioshindwa ni wengi mno. Wengi ukiwapa elimu hii wataona kama unawafundisha roho mbaya, watachukia, watasema oh, jamaa anafundisha watu vibaya. Ndugu yangu, roho nzuri ukiwa nacho. Sasa roho nzuri kwenye amna, yaani hauna kitu. Roho nzuri kwenye amna itakufaa nini? Ndugu yangu, funga mkanda, kunja roho, funga masikio, ingia vitani, pambana hasa mpaka kieleweke. Hata Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ukipata wekeza zaidi ili upate zaidi. Yaani kipindi hiki wajikaze, komaa. Utamaduni wa ipe roho kitu inapenda kwa sasa uache, achana nao, komaa mpaka pale ambapo utaushinda umaskini.
Ndipo uanze kujipendelea. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Shukran.